Akimteua Mheshimiwa Charles Kichere kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu. Lakini pia tunamshukuru CAG aliyepita kwa utumishi wake. Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini wote mnafahamu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukienda kwenye ibara ile ya 36 inayosema wazi kabisa namna CAG anayopatikana, anateuliwa na Mheshimiwa Rais, bunge itamthibitisha. Lakini wakati huo huo unapoenda kusoma sheria ya ukaguzi nambari 11 ya mwaka 2008, kifungu kidogo kile cha 6 kinaeleza namna ambavyo CAG anaweza kuhudumu. Iko wazi. Lakini pia ukisoma katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kimsingi ndiyo sheria mama, hii hapa ndio sheria mama, katiba yetu hii ndio inayotuongoza. Ukisoma ibara ya 144 namba 1 kifungu cha kwanza na cha pili inaeleza wazi namna ambavyo ukomo wa CAG unaweza kupatikana au unaweza kuwekwa. Iko wazi kabisa, haina mashaka. Sasa wakati huo huo tunashangaa kuna wanasiasa uchwara. Hivyo tunapenda kurudia tena, Zitto Kabwe tunamuonya. Anachokifanya tunakijua. Anachokifanya ni kutengeneza jambo ili kusudi aone kama anaweza kuwafurahisha waliomtuma. Sisi tunatumia fursa hii na mkutano huu tunamuonya, hatutazungumza tena. Tunataka Watanzania wote wajielekeze nguvu zao zote katika kuchapa kazi, kujenga taifa. Taifa letu hatuwezi kuendelea bila sisi wenyewe kujishughulisha. Amekuwa tu mlalamishi, tumuulize swali, ni lini ameajiriwa na mataifa yale kuwa wakili wao? Kila kitu yeye hataki. Yeye ni nani? Apumzike, atupishe, atusumbue kichwa. Watanzania tupuuze watu wa aina hiyo. Sio nafikiri nchi hakuna wanasheria. Sio anajiona kwamba yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Zitto Kabwe atuambie wazi, toka Rais Magufuli alipoingia madarakani ni mchumi nani isipokuwa yeye ambaye amemkosoa Rais Magufuli? Wachumi wote wanamuunga mkono Rais Magufuli. Katiba inasema hivi, na ukishatafsiri katika vifungu vyote nilivyokusomea utatoka na sentensi zifuatazo. CAG atakuwepo kwenye nafasi au kiti kwa kipindi cha miaka 5 na kustahili nyongeza ya awamu nyingine, lakini mamlaka ya teuzi hailazimishi kumuongezea muda. Ni kweli, yes, unaweza kuteuliwa na rais, lakini huwezi kuilazimisha mamlaka ya uteuzi kuongezea muda hata siku moja. Katiba haijamlazimisha rais kuongezea muda. Muda wa CAG uliopita uliisha rasmi vizuri kikatiba. Hivyo hakuna sababu ya yeye kuongea tu huko. Tunamsikia anatangatanga tu huko. Yeye ndiye na udalili wake wa siasa huko. Sisi hatuwezi kuwa na muda naye. Lakini pia kuna swala lingine. Anaweza akaondoka hata kama yuko kwenye nafasi yake. Aidha umri wake unapokuwa umefikia wa kuondoka au kuna kosa amelifanya. Sasa huyu anaondoka kipindi ambacho muda wake umeisha. Tatizo liko wapi? Iko wazi, nasema pale. Anapotimiza umri wa kuondoka ofisini ataondoka hata kabla ya kumaliza muda wake, kipindi chake cha miaka 5. Sasa kama wewe leo hii CAG amemaliza muda wake na anaondoka, kuna tatizo gani? Wewe ndio mwanasheria peke yako Tanzania hii. Hatutapoteza muda naye. Afunge mdomo wake. Kama wamezidiwa sera na hoja na mipango na mikakati kwa sera bora na madhubuti za CCM, ni afadhali wakaunga mkono jitihada za serikali. Wananchi wataonea huruma, watapa kura ya huruma.